Nichukue nafasi hii kwa dhati kutoa pongezi za dhati kwa mkurugenzi Masi, lakini pia dada yangu Felista Mpanda, tunawapongeza sana pamoja na wataalamu walio chini yenu kwa kupokea maelekezo yale kwa haraka na kuyafanyia kazi kwa kiwango ambacho tumekiona cha kuridhisha kabisa. Hongereni sana. Mnaruhusiwa kuwapigia makofi tu. Hakuna matatizo yote kuwapigia makofi. Lakini la pili, mnafanya kazi chini ya wizara. Sisi tumefarijika sana kama wilaya, na nifikishe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Tumeshare naye taarifa hizi juzi kwamba tumeanza kazi hapa, na jana mmeona kwenye group, wala nisiongee kwa kutengenezea maneno, ameposti akipongeza na kushukuru kwamba kazi hii imefanyika, na yeye pia anawapongeza sana. Kwa hiyo mkurugenzi, pokea salamu za mkuu wa mkoa. Sisi tunashukuru kwa mashirikiano, tunashukuru kwamba mmetupa nafasi tuweze kuweka mchango kwenye kazi yenu ya msingi. Tuliona palikuwa na ulegevu legevu hapa na pale, na kama alivyoongea mkurugenzi, alivyoongea mwenyewe vizuri, na mimi niliongea pia last week hapa. Kiangalia hapa na maslahi mapana ya taifa kwenye jambo hili. Serikali kuhamia Dodoma, manake Dodoma tuko tayari kuweka mazingira wezeshi kwa serikali kufanya kazi. Kwa hiyo ujenzi wa mji wa serikali, miundombinu ya uwanja wa ndege, barabara ya mzunguko, mahitaji ya watu, lakini mahitaji ya wanyama, mifugo na kadhalika, inasubiri sana na kuona kwamba maji lazima yapatikane muda wote kwa uhakika. 90%, asilimia 90 ya maji tunayotumia yanatoka hapa. Narudia kusema leakage kwa upande wa DUWASA ni asilimia 30. Kwa hiyo 60% of maji tunayotumia yanategemea ile eneo. Kwa hiyo eneo lina umuhimu wa kipekee kabisa. Kwa mimi leo sina maneno mengi ya kusema isipokuwa kuwapongeza. Nimefurahi mmetekeleza vizuri, nimefurahi kuona mmeweka alama bonde linaanzia wapi linaishia wapi. Maana mara zingine watu wanajitoa ufahamu, tulikuwa hatujui. Sasa ukishaweka mark, bonde la hifadhi linaanzia hapa na linaishia hapa, kwa sehemu kubwa umewasaidia watu. Lakini pili, nimefarijika kuona mmejiongeza. Sio tu mmeweka beacon ambazo sisi tulikuwa tumeelekeza, tulifikiri zitakuwa za kawaida hizi za mipango miji zile vidogo vidogo vidogo. Mmeweka beacon kubwa kabisa ya urefu angalau mita 2, yenye rangi nyeupe, hata kwa mbali kabisa inaonekana, na imeandikwa kwamba hapa ni mpaka wa nini, wa hifadhi ya bonde. Hongereni sana kwa kufanya hivyo. Hongereni kwa kujiongeza. Nilikuwa nasema labda rangi ingekuwa nyekundu hivi ingependeza zaidi. Lakini naambiwa hiyo rangi haifai, wakati fulani vinafifia. Kwa hiyo nyeupe ingeonekana vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kuliona hilo. Nitoe pongezi za kipekee kwa makubaliano mlioyafanya na Jeshi la Kujenga Taifa, wenzetu wa Makutopora, Afande Zakaria. Nakushukuru sana afande kwa niaba ya wenzio. Nifikishie salamu kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tunafurahi kabisa kwamba mmesaini makubaliano na mmeanza kazi mara moja, kwamba mmeanza kufanya doria kwa kushirikiana na wataalamu kutoka bonde na walinzi wa bonde, na imezaa matunda ya mara moja. Binafsi nimefurahi. Lakini kipekee nimefurahi ya kwamba ingawa nyinyi ni wazee wa kazi na magwanda watu wanaogopa sana, mmekamata watu, hamjakimbilia kwenye kuchukua hatua za kisheria na kuwapiga na kufanya nini na kuwashurutisha. Mmeona kwanza mjielekeze kwenye kutoa elimu. Hili ni jambo la msingi sana kwenye utawala bora. Kwa sababu hii Wizara ya Maji yenye kuangalia hili bonde sio? Hii sio taasisi ya kijeshi. Kwa hiyo lazima wa uphold misingi ya utawala bora.
Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunajisikia faraja sana na furaha kwa yale maelekezo ambayo uliyatoa. Sisi kama wataalamu tulikuwa tunaomba hizi fire break au fire line ziweze kutengenezwa ili kadhia ya moto inapotokea isiweze kusambaa katika hii hifadhi ya bonde. Maanake kama tunavyojua hii hifadhi ya bonde ndio vyanzo vyetu vyote vya maji kwa jiji la Dodoma vinapatikana eneo hili. Kwa hiyo tukianza kuharibu hii hifadhi maanake itatuletea shida. Kwa hiyo sisi tunashukuru tulitoa maelekezo angalau mita zianzie 6 mpaka 9, na kama mnavyoona Mheshimiwa DC kazi inaendelea. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawapongeza sana wenzetu wa bonde na wadau wote kwa kazi hii.
Kipekee napenda sana kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuweza kuwa na sisi hapa, lakini kutushirikisha katika masuala mbalimbali ya kijamii. Sinohydro inahusika, kuna kipengele kinamtaka mkandarasi aweze kuisaidia jamii katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inaitwa Social Corporate Responsibilities, ambayo sisi tumehusika katika kutoa mashine ambayo imefanya hii fire breaking kutoka kule Main Road mpaka huku. Lakini pia tuna Kuna fursa mbalimbali ambayo kama mkandarasi ameweza kuzitoa, tunapatia vijana ajira zaidi ya 500, lakini pia tunafanya kazi na jamii.